Sawa. Mtazamaji wetu pia anatamani kufahamu pengine maisha ya umisi yapoje. Pengine pia mtu anapokuwa misi anatakiwa kufanya nini? Umeelewa? Mtu anapokuwa misi anatakiwa kufanya nini na maisha ya umisi kwa ujumla yanakuwa na ladha gani?
Actually maisha ya umisi ni kawaida, lakini lazima ujipange.
Yes.
Yaani ujipange kwa kila kitu, ujipange kiakili, ujipange kihisia, kila kitu inabidi ujipange. Kwanza kabisa kama umeshakuwa miss wa chuo, lazima yani umeshakuwa icon. Kwa hiyo lazima uwe smart. Unavoongea, unaongea nini? Unaongea nini na watu, unaongea nini mbele za watu, una dress code yako ipoje? Hivyo darasani performance yako inatakiwa iwe juu. Yani kuna vipengele lazima uwe umevimaster vizuri. Hutakiwi uwe loser, yani kwa sababu watu wanakuangalia wewe. Yani wewe ni role model wao. Kwa hiyo lazima uwe very good. Yeah.
Kwa maana pia hata performance ya darasani inatakiwa iko vizuri.
Yeah.
Iko vipi kwa upande wako?
Actually, I'm doing good.
Uko vizuri.
Yeah.
Okay. Sawa. Umeshatuambia maisha ya misi na labda pengine nafikiri hujatuelezea vizuri zaidi kuhusiana na pengine kazi za misi. Yaani unapokuwa misi pengine nini ambacho unapaswa kukifanya kama misi?
Kwanza kabisa unatakiwa ushirikiane na jamii.
Ndio.
Kwa sababu jamii yani ni mojawapo ya watu ambao wanakuzunguka.
Yes.
Kama hapa na mradi kazi wangu ambao nataka kuanzisha mradi kazi wangu ambao una stand kama kusaidia watoto ambao wanaishi mazingira magumu na watoto njiti hivyo.
Ndio.
Yeah.
Okay, kwa ndo mpango kazi ambao uko nao kwa huu mwaka.
Yeah. Sio kwa huu mwaka, hata ikitokea kama kwa sababu naenda kwenye mashindano mengine mwezi wa 7, ya nikipita Mungu akinijalia ndio hivyo naenda Miss Tanzania, lakini mradi kazi ni muhimu sana kwa Miss.
Ndio.
Yeah, kwa sababu inakusaidia kuwa karibu na jamii.
Ndio. Okay.
Yeah.
Sawa, pengine kwa hivi sasa ukiwa ni misi, ni nani ambaye unamwangalia kama model wako ama role model wako?
Flaviana Matata.
Ndio. Ni nini ambacho unakipenda kutoka kwake?
Yeah. Flaviana Matata ni mtu smart sana kwanza. Vile anavyo dress, huwezi kumsikia Flaviana Matata na skendo, sijui nini. Yaani ni mtu wa pekee anasaidia jamii kama watoto wa kike ya hivyo.
Ndio. Okay, kwa binafsi wewe hupendi maisha skendo?
Ya sipendi, yani napenda niishi maisha fulani hivi. Yani yawe ndio ya kisuperstar, lakini sio yale ya madrama drama. Sipendi hivyo vitu.
Pengine wewe kisha kuja kutokea umekuwa Miss Tanzania, hautofanya drama kama ambazo wanafanya watu wengine. Unajua sometimes watu maarufu drama ndizo ambazo zinaweka mjini ama ile kutafuta namna ya kufuatiliwa. Pengine kwa upande wako pengine hauoni kama ni kitu ambacho kitakuwa kinakufanya watu wakufuatilie?
Hapana. Drama haiwezi kumfanya au skendo haiwezi kukufanya watu wakufuatilie. Kwanza unaonekana kama yani sijui wa namna gani. Yani napenda maisha fulani hivi kama ya Flaviana Matata. Yupo yani mtu simple, cool, yani yupo very good, yani namkubali kwa sababu hanaga mambo mengi kwanza Flaviana Matata. Hivyo yeah.
Kwa unawishi siku moja ufike kwenye hizo level.
Yeah.
Okay. Sawa. Pengine una mitandao ya kijamii ambayo pengine tunaweza tukaona pale kazi zako ambazo unafanya, pengine hata huduma ambazo umesema unazifanya katika jamii. Una mitandao yote ya kijamii ambayo unaitumia?
Yeah, na Instagram, TikTok. Yeah.
Ya Instagram tunaenda kwa jina gani?
Miss Beatrice underscore Malale.
Ndio.
Yeah.
Na TikTok?
Hivyo hivyo Miss Beatrice underscore Malale.
Ndio.
Yeah.
Okay, na je, kwa huu mwaka pengine hakuna mashindano yote ambayo yapo ambayo pengine unashiriki?
Kwa huu mwaka yapo ambao naenda kushiriki ni Miss Learning. Yapo Dar es Salaam, ni mashindano. Miss Learning ni kuhusu mambo yani mamisi wa vyuo vyote. Yeah.
Vyuo vyote Tanzania manake.
Yeah, mnaenda pale hivyo.
Okay, na pengine ukishinda hapo nini ambacho kinatokea ama unaenda hatua gani?
Hapo ukishinda unaenda Miss Tanzania. Yeah.
Kwa hiyo tunaenda kule ambako tunataka tuende.
Yeah, of course.
Okay. Pengine unawaambia nini mashabiki zako na watu ambao wanakubali, pengine pia hata wale naweza kusema labda katika eneo ambalo pia unaliongoza, pengine nini ambacho unawaambia ukiwa kama miss wao?
Kitu ambacho naambia kwanza nawashukuru sana kwa kunisapoti.
Ndio.
Nashukuru uongozi mzima wa chuo, nashukuru marafiki zangu, nashukuru kila mtu ambaye ananisapoti, fani wangu. Pia niweze kusema kwa vijana wenzangu kwamba wasichoke kupambana, wazidi kupambana kwa sababu maisha ya I mean umri wa miaka 10 na kitu 20 ni umri wa kujaribu.
Ndio.
Kwa hiyo tuzidi kujaribu, huwezi kujua unapata, na tuamini kile ambacho tunakifanya.
Ndio.
Hivyo.
Hivi pengine nataka niulize swali. Hivi ukiwa miss ni sawa kuonyesha mahusiano yako pengine? Iko sawa?
Hapana. Kwangu mimi naona sio sawa kabisa.
Kwa nini?
Haileti maana. Kwa nini unaonesha privacy yako? Yeah.
Si ni mahusiano kama watu wengine ambao wanayo. Kuna ubaya gani kuonyesha?
Hapana, it's like kama unatafuta kiki. Yeah.
Kwa hiyo ni sio vizuri kumuonyesha mtu wako.
No, hairuhusi. Hairuhusi, inabidi uwe yani mtu wa tofauti, usipende kiki hivyo.
Okay, kwa hata mtu ambaye pengine labda unaye ni vibaya kumuonyesha na nini?
Hapana,
Labda tuseme labda kwa upande wako wewe, pengine kama yupo ama hayupo, unaweza ukafanya hivyo pengine.
siwezi nikafanya hivyo kwanza.
Kwa nini? Kwa nini?
Yaani Mungu wangu kwanza, actually kwanza sina mahusiano. Kwanza hata kama ningekuwa nayo.
Ndio.
Hivi unayaonyesha mahusiano, mzazi wako anaona. Hivi unadhani yani ndugu anakutafsirije, watu yani kila mtu anakuwa na nanili yake binafsi. Yeah.
Kwa hiyo sio vyema kutangaza mahusiano, si ndio?
Sio vyema kabisa.
Yeah, okay.
Lolote linaweza kutokea, alafu mwisho wa siku unaonekana au dada vipi? Yeah.
Okay. Sawa, pengine sapoti ya watu wako karibu, ikiwa pamoja na marafiki ipoje katika safari yako ya umisi ama katika maisha yako haya ya umisi?
Support ni kubwa sana, marafiki zangu wananisapoti, wazazi, ndugu zangu, wadogo zangu, hivyo wa mamadam zangu wale ambao walinitrain, actually nipo nao sambamba mpaka sasa hivi, hivyo uongozi wangu mzima wa chuo tupo pamoja.
Yes. Okay. Vipi sasa ladha ya maisha ya umisi, unatamani uendelee mpaka utakapomaliza chuo ama unatamani tu uishie hapa tu alafu uende kwenye level zingine?
Actually nataka niende level za juu zaidi kama nilivyokuambia kwamba mwaka huu na mashindano, ndio.
Yeah, okay. Yaani nafikiri sawa ulichokisema, lakini nilichokuwa nauliza kwamba kwa hapa CBE kwamba unatamani pengine uendelee mpaka mwisho ama kwa hapa CBE tunafanya yetu imeisha alafu tunapanda juu zaidi.
Yaani tunapanda juu zaidi.
Miss ni kwamba yani umeshakuwa Miss CBE sasa hivi kwamba ikishaisha hii ama kwa huu muda ukishaisha basi wewe unaendelea na mashindano mengine, yani maana unaachana huku chini.
Iki mwaka huu pia kuna mashindano mengine ya Miss B. Ya nakuja Miss mwingine tena Miss B.
Yeah, okay, maana yake hautoshiriki.
Nishashinda, kwani nishiriki?
Sasa hiyo hebu tuambie vizuri hapo sasa inakuwaje? Wewe umeshinda so mwingine inakuwaje? Kwa nani anakuwa miss hapo?
Yaani mimi siwezi tena kushinda, wanakuja tena washindani wengine.
Yeah, miss ni kwamba unapokuwa miss inakuwa ni mara moja.
Ya ni mara moja. Kwa ajili gani urudie? Lazima ufocus na vitu vingine tena, kwa ajili gani urudie hapo hapo?
Aha.
Yeah.
Hiyo ni sheria ama au ni namna tu ambavyo mtu anaamua kujiwekea?
Kwanza kabisa ni sheria. Ya ukishashinda hutakiwi, yani ukishashinda yani miss kabisa hutakiwi.
Kwa mtu anakwambia una.
Labda tuseme first runner na second runner. Yeah.
Yaani hamtaki tena kugombea.
First runner unagombea, unaweza kugombea tena. Yeah. Ila miss kabisa hutakiwi.
Okay. Maana sasa anatakiwa upande level zingine.
Yeah, upande level zingine unang'ang'ania pale, unang'ang'ania nini?
Sawa, hebu tuambie pengine umejipanga vipi mara baada ya sasa pengine muda wako kuisha wa kuwa Miss CBE, pengine umejipanga vipi?
Actually nimejipanga vyema kabisa.
Tuambie.
Nimejipanga zaidi kwa sababu unaenda kwenye mashindano unakutana na watu tofauti, mikoa tofauti, yani watu wametoka sehemu mbalimbali na kila mtu ana tabia yake. Yani lazima ujipange kwa kila kitu. Lazima ujifunze kitu kipya hivyo. Yeah.
Maanake bado hatujamaliza. Labda neno moja la kuambia mashabiki na watu ambao wanakufuatilia.
Kwanza kabisa nawashukuru kwa support yao, nawapenda sana. Pia wasichoke kunishika mkono kwa sababu tuna ndoto kubwa ya kuenda mbali sana.
Ndio.
Ya, nadhani ndoto yetu itatimia siku moja na imani hiyo.
Ndio.
Yeah.
Okay. Pengine labda kabla hatujamaliza, pengine hii organization ina pengine umetarajia kuanzishwa lini ama bado ipo kwenye process?
Ipo kwenye process.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na mtazamaji wa Center Zone Plus TV, nafikiri umeweza kusikia mengi kutoka kwa Miss Beatrice, Miss CBE. Mengi sana umeweza kusikia kutoka kwake, lakini pia umeweza kusikia safari yake ya umisi, wapi alikuanzia mpaka hivi leo. Ni mtu ambaye ameweza kupata bahati ya kutimiza ndoto zake tangu akiwa mdogo. Alikuwa anatamani kuwa Miss na hatimaye leo amekuwa Miss. Pengine hata wewe pia ambaye unatamani kufikia ndoto yako, kikubwa zaidi unatakiwa kukaza na kutimiza ndoto zako, jitihada pengine za kutimiza hiyo ndoto yako. Pambana, piga kazi katika kile ambacho unakipenda ili uweze kukifikia. Mimi naitwa Bahati Mkulia, lakini nyuma kamera niko na Mape Brand. Mpaka wakati mwingine, bye bye.